Hallelujah, hallelujah, praise the name of the living God. Ningependa leo tujifunze kuhusu Roho Mtakatifu. Tujifunze tujue Roho Mtakatifu ni nani. Kitu cha kwanza, the Holy Spirit is the third person of the Trinity. Kama vile tunajua tunavyo Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu yeye ndiye aishie ndani yetu sisi kama waaminio. Kama wewe ni mwaminio, ni lazima kuwe na Roho Mtakatifu ambaye anafanya kazi katika maisha yako. Roho Mtakatifu anafanya kazi ambazo ni mingi, na mara mingi sana utapata kwamba Roho Mtakatifu ndiye anajukumika kufanya kazi ambayo ni kubwa sana, kuhakikisha kwamba wewe kama mwaminia ama mimi kama mwaminio tunaenenda sawasawa na mipango ya Mwenyezi Mungu ama makusudi ya Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Jambo la kwanza ni kwamba Roho wa Bwana ama the Holy Spirit is our helper. Yeye pia is our comforter. Ukisoma in the book of John chapter number 14 verse 16 and 17, Yesu mwenyewe alituahidi ya kwamba wakati ambapo alikuwa anataka kuondoka, alituambia ya kwamba atatuachia Roho Mtakatifu ama atatutumieni Roho Mtakatifu ambaye atatuongoza katika kila jambo, ambaye atatustrengthen, yani atatutia nguvu na ambaye atatucomfort kila wakati. Yesu Kristo akaja akatuambia kwamba tusifadhaike wala tusiwe na wasiwasi, kwa sababu alikuwa anajua kwamba Roho Mtakatifu atakuja na atatupatia nguvu na comfort. Hata wakati ambapo tunasikia kwamba tumeshushika, Roho Mtakatifu huwa yuko hapo kwa kabisa kabisa ili kuweza kuhakikisha ya kwamba tuko salama. Jambo la pili is that the Holy Spirit is the teacher and the reminder. Yeye ndiye ambaye anatusaidia kila wakati kuelewa njia za Mungu, kuelewa neno la Mungu na kuelewa mipango ama kutukumbusha mambo ambayo tunastahili kuyafanya ama makusudi ya Mungu ambayo tunastahili kuyafanya katika maisha haya yetu. Pia unapata katika the book of John chapter number 14 and verses 26. Jambo la tatu ni kwamba the Holy Spirit is the one that convicts the world. The Holy Spirit convicts people of their sin. Yeye anatukumbusha ya kwamba jambo ambalo tunataka kulifanya ni dhambi, kwa hivyo tusilifanye. Yeye ndiye anatukumbusha mambo kuhusu judgment, forgiveness, leading them ama leading us to repentance. Hii unatupata katika kitabu cha John chapter 16 verse 8. Jambo la nne ni kwamba the Holy Spirit gives us power. Soma in the book of Acts chapter number 1 verse 8, Jesus said believers will receive power. Alisema ya kwamba tutapokea nguvu wakati ambapo Roho Mtakatifu atatujia. Na kwa kweli unaona ya kwamba akina Petro wakati ambao walikuwa wanaomba walishikwa na Roho Mtakatifu, walishikwa hata wakaongea kwa ndimi wakati ambapo Roho Mtakatifu aliwajilia. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ndiye anayetupatia nguvu ya kutenda mambo ambayo Bwana ameanzisha katika maisha yetu. Jambo lingine ni kwamba the Holy Spirit yeye anatusaidia katika kuproduce fruits. Kama vile tunavyojua kuna the fruits of the Holy Spirit, ha? Mambo kama joy, mambo kama love, upendo, patience, kindness, goodness, faithfulness, uaminifu ni mambo ambayo Roho Mtakatifu anayazalisha katika maisha yetu wakati ambapo tunamkubali aingie katika maisha yetu. Unapata zile pando ambalo ni za adui, vitu kama wivu, chuki zinaondoka, zinakuwa replaced na matunda ya ambayo ni ya Roho Mtakatifu, wakati ambapo umemruhusu Roho Mtakatifu aingie katika maisha yetu ama aingie katika maisha yako na aweze kufanya kazi katika maisha yako. Kila sehemu ambayo Roho Mtakatifu anaingia na anapewa nafasi, anahakikisha ya kwamba upendo unapatikana na ni ule upendo ambao ni wa kudumu. Anahakikisha kwamba amani inapatikana, anahakikisha ya kwamba peace ama joy inapatikana. Joy ni ile hali ya furaha, furaha ambayo inatoka ndani, furaha ambayo ni ya kudumu. Kuna ile patience, kuna ile kindness, kuna ile goodness, kuna ile faithfulness, kuna ile gentleness, alafu kuna ile self control. Hii unaipata in the book of Galatians chapter number 5 verses 22 to 23, the fruits of the Holy Spirit. Hayo ni mambo ambayo Roho Mtakatifu anayapanda katika maisha ya mwaminio.
Haya, jambo lingine ni kwamba the Holy Spirit yeye ndiye ambaye ana distribute the spiritual gifts. Yeye ndiye anayepeana gifts ama anatutunuku zawadi. Hizi zawadi ni kama vile prophecy. Unapata mtu anakuwa mtu mmoja ana uwezo wa kuprophesy, kuna mwingine ana uwezo wa healing, kuna mwingine ana tu ile hekima ambayo ni wisdom, kuna wengine ambao wanaongea kwa ndimi, kuna wengine ambao wana ile spirit of discernment, wana uwezo wa kuelewa mambo fulani hata kabla hayajafanyika. Haya yote ni kazi ya the Holy Spirit. Kwa hivyo wakati ambapo tunamkubalia Mungu katika maisha yetu na tukose kumkubalia Roho Mtakatifu, inakuwa ni vigumu. Kwa hivyo ni lazima tukubali Roho Mtakatifu aingie katika maisha yetu. Yeye ndiye ambaye anatusaidia na kuhakikisha ya kwamba uhusiano wetu na Mungu unajengeka kila siku. Jambo lingine la mwisho ambalo nitazungumzia kwa siku ya leo ni kwamba the Holy Spirit is needed. Yeye ndiye hakika yeye ni one of the God ambaye anakaa katika maisha yetu ama anaishi ndani yetu. Yeye ndiye ambaye anatuempower, yeye ndiye ambaye anaishi ndani yetu, anahakikisha ya kwamba tunaishi a holy life. Anahakikisha ya kwamba anatuguide, Anahakikisha ya kwamba anatuunganisha na Mungu kila siku. Anahakikisha kwamba tunaishi katika maisha ama mapenzi ama makusudi ya Mwenyezi Mungu. Praise the name of the living God. Hallelujah.